Mambo ni aje?
Alhamdulillah, nashukuru.
Bwana, kwanza hongera na tuambie kwanza hapa Azam Complex Chamazi, sisi wageni kunani, kupoje?
Na nashukuru. Kupo vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeingia dirisha dogo na mapokezi nimepata ni makubwa na nyie wenyewe mnaona ni shahidi. Nimechukua muda mchache sana kuzoea mazingira. Kwa nashukuru Mungu, watu ni wakarimu sana. Alhamdulillah, hicho ndio kikubwa zaidi.
Ilikuwa ni moja ya ndoto yako kucheza Azam FC?
Alikuwa ni ndoto pia katika moja ya klabu kubwa ambazo niliahidi siku moja nitachezea. Kwa hiyo ni miongoni mwa ndoto ambazo nimetimiza.
Utofauti wa kucheza Azam FC na pengine Dodoma Jiji ama timu yoyote ambayo umecheza ni upi?
Utofauti ni mkubwa sana kwa kweli, kwa sababu ukiangalia Azam FC ni timu kubwa na ina kila kitu, kuanzia mazingira, kuanzia vifaa vya mazoezi, kwa kila kitu mpaka hata katika financial nyinyi wenyewe mnaona. Of course haiwezi kuwa sana timu ambayo inatoka.
Kwa sasa hivi Zidane mawe hapo.
Kwa Alhamdulillah, kidogo tofauti na kile nilichokuwa nakipata sasa hivi.
Kwenye upande wa uchezaji kwenye pitch.
Pia kila kitu kimebadilika kwa sababu unakutana na professional wengi, wachezaji wakubwa, wachezaji wengi wanatoka nje, ukiangalia wachezaji wakubwa kwa Tanzania kama Feisal Salum na Idi Nado. Kwa hiyo unacheza na wachezaji ambao wamekuzunguka, ambao wachezaji wana experience kubwa, wachezaji wakubwa. Kwa kwangu nadhani ni kitu kikubwa sana. Ndio maana unaona nimechukua muda mchache sana kuzoea mazingira.
Tukija kwenye mechi ambayo ilitamatika pale Benjamin Mkapa, umekuwa ni nyota wa mchezo wenyewe, lakini pia umefanya vizuri kwa dakika chache ambazo umepata.
Sasa. Ndio.
Tuanzie kwanza kwenye mchezo wenyewe, ushindani. Kwenye hizo dakika chache ulizoziona, lakini pia ukiwa nje dakika 90 kwa ujumla, wewe binafsi umezionaje?
Sawa sawa. Binafsi kwa sababu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi iliisha salama na ukiangalia ni mechi kubwa kwangu. Na hata wakati kabla sijaingia nilikuwa kwenye benchi. Kimebadilika vitu vikubwa sana. Sikutegemea of course kama kitu kama kile kingeweza kubadilika kwa kiasi kile. Lakini pia ni baada ya ile ndo nimeona sasa mabadiliko ni makubwa sana.
Tueleze moment ya ile goli. Toa pasi nzuri kutoka kwa Feisal Salum, kwa na upinzani kutoka kwa beki wa pembeni, ukaenda chini, ukaamka, ukaweka goli.
Yeah. Sawa sawa.
Tueleze moment ya ile goli.
Kwanza ile pasi unaweza kwanza unafurahi kwa sababu ni pasi kwanza kuna mtu mmoja akasema ni pasi ya bilioni kutoka Feisal.
Okay.
Ni mtu mmoja ambaye ana jicho sana. Kwa hiyo mimi alivyoreceive tu ule mpira aliangalia mbali sana. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na ile kitu ambacho mwalimu wangu aliniambia kuna watu ambao wana maono. Kwa hiyo akishika mpira wewe silaha yako ni ipi? Silaha yako ni speed, kimbia kwenye space. Kwa ndio maana Feisal alivyoniangalia na mimi nikamuonesha. Kwa alhamdulillah alivyopiga, namshukuru Mwenyezi Mungu. Touch yangu kwanza ndio ilikuwa bora zaidi.
Sahihi.
Kwa nilivyoanguka pale lakini sikukata tamaa. Nikasema hapana, kapush mpaka nikaenda kufunga mwenyewe.
Kuna namna Feisal akiwa mazoezini anapiga pasi kama zile.
Sana sana.
Kwa hiyo ni kawaida yake.
Kawaida yake. Sio kwangu tu, alishaifanya vitu vingi sana huko nyuma. Kwa hiyo na mimi hata kati nilipokuja Azam nilijua kabisa kuna vitu ambavyo vinaenda kuboreka zaidi kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kupiga hizo pasi na watu ambao wanaweza sana kuchungulia kwenye space. Kwa hiyo mimi of course ni kitu ambacho nitajitahidi sana kufanya kazi kwa sababu muda wote tutakutana nazo, lazima tutakutana nazo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ukiangalia ni muda mchache na magoli mawili sasa hivi. Hicho ni jambo la kushukuru sana.
Kwa upande wako wakati uko bench, ni kama ulikuwa unasoma safu ya ulinzi ya timu ya Simba kama mwenyewe ulivyosema kwamba mchawi spidi, lakini pia kutokata tamaa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa namna ulikuwa unasoma walinzi, lakini pia goalkeeper Kamara ambaye ameonekana ni mgumu sana kwenye upande wa kupata magoli mbele yake.
Kweli. Of course kishakuwa mchezaji huko sababu kikubwa kwamba lazima uwe unasoma mchezo unapoendelea. Kwa sababu ile mchezaji uwe mzuri, sababu yako lazima ikiingia ina faida kwenye timu. Ukiangalia sijafanya jana tu, hata mechi na Mashujaa niliingia nikafunga. Kwa hiyo kikubwa unapokuwa sababu lazima usome mchezo, sababu wewe muda mwingi ndio unauona mchezo tofauti na wanacheza ndani. Kwa mapungufu ya wachezaji, maboresho ya wachezaji wewe ndio unayaona zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uisome sana timu pinzani, ukiangalia position ndio kucheza na unaangalia naye anacheza je, anachezaje na mapungufu yao yapoje. Na ukiangalia niliona hata backline hizi zinavyocheza. Kwa hiyo muda mwingi ukikimbia nyuma ya safu ya ulinzi ni rahisi sana kwenda kukutana na kipa. Kwa hiyo mimi kwangu ndio ilikuwa kiono zaidi katika ile mechi kipindi nikiwa sawa.
Zidane, Simba ni timu kubwa Tanzania na nafikiri mara yako ya kwanza kucheza dhidi ya Simba. Ulipokuwa sababu ukiwa Azam, kabla ya kuingia sasa kiwanjani, pressure yako ilikuwa kubwa kiasi gani ama ilikuwa ndogo wakati ukitazama kwamba unatarajia kuingia na mchezo mkubwa kama ule?
Kabla naweza kusema kwamba kabla mchezo naweza ilikuwa kwenye, naweza nikasema kuna pressure lazima uipate kama mchezaji. Ukiangalia ni dabi na mimi ndo mara yangu ya kwanza kucheza dabi, na ndo dabi inawezekana ni dabi ya pili kwa ukubwa hapa Tanzania ukiachana na dabi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni mechi kubwa sana ambayo mimi sijawahi kuicheza.
Na ukiangalia niweke siri kwa watu wengi, unajua mimi ndo mechi yangu ya kwanza kucheza kwa Mkapa.
Okay.
Yeah, kwa
Okay.
Sahihi.
nilishafanya mazoezi pale lakini sijawahi kucheza mechi official mechi. Kwa hiyo na Simba sio mara kwanza kucheza nao, lakini nimecheza nikiwa katika Dodoma Jiji, lakini sasa unaenda kucheza mechi na Simba katika mechi gani? Mechi ya dabi, nchi nzima inasimama. Kwa kwangu ilikuwa kuna pressure naipata kama mchezaji una feel, lakini namshukuru Mungu kipindi niko sabu na hata kati nafanya warm up tulishatanguliwa mbili. Kitendo cha mwalimu sisi tunafungwa, mwalimu kuniita kwangu ilinipa nguvu sana kwamba mwalimu aliona kuna kitu sisi tushafungwa. Kwa Mazizo anaweza kaingia akaenda kufanya kwa msaada kwenye timu. Kwa kwangu ilikuwa kitu kikubwa sana. Moment iliyotokea nikafunga kwangu ilikuwa faraja sana. Nadhani hata mwalimu kwake ilikuwa big up sana kwamba mwalimu mwenyewe anafurahi sababu nilioingiza imeenda kulipa. Hicho ni kitu kikubwa sana.
Ile tuzo ni mara yako ya kwanza kuichukua ile?
Yeah, of course. Ni tuzo bwana, ni kila siku nilikuwa napishana nao mpaka hata familia yangu pia niko Dodoma nacheza mechi vizuri.
Eh. Eh.
Lakini mwisho wa siku anapata mwingine na nini. Watu wengi wasema mbona ulistahili wewe, mbona ulistahili hivi? Nikamwambia kila kitu kuna wakati wake. Mimi naamini kwenye muda. Lakini huwezi kujua Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Amekunyima kote anakuja kukupa katika mechi kubwa kama ile.
Nishukuru.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa kitu kikubwa sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Ni sahihi kwa kuna baadhi ya watu ambao ukikaa nao wakipiga stori vijiweni wanasema bwana ukicheza na Simba ukuta wao ni mchekea bana. Hasa hasa akiondoka mtu kama Che Malone Fondoh, pale panapitika tu pale.
Yeah.
Umepata bahati ya kuwafunga ndio, lakini pia pengine kwa dakika chache ambazo umecheza umeona ugumu au urahisi wa kucheza na hiyo safu ya ulinzi ya Simba ambayo baadhi ya watu wanaibeza.
Ndio.
Kwa upande wako ni changamoto kiasi gani kukabiliana na safu ya ulinzi ya Simba?
Ndio. Kikubwa kwa mchezaji ukishakuwa tayari katika mchezo, lazima ukubaliane na kila mchezaji unayekutana naye. Haijalishi kwamba wanakuta kiasi gani, haijalishi wana ubora kiasi gani. Leo ukishaingia uwanjani unajua kwamba ile ni vita na ni mchezaji mko 11 uwanjani. Kwa hiyo kikubwa unapoingia uwanjani lazima ukakubaliane kwa kila hali. Kikubwa sasa ni wewe jinsi gani wewe kwenda kujitoa. Kwa sababu ukishamuona mwenzako bora unaenda kucheza naye, lazima na wewe sasa ujitahidi kuwa bora zaidi yake. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa zaidi.
Zidane, tangu uingie kwenye ligi kuu nadhani msimu wako wa pili au wa tatu, si ndio?
Watatu.
Watatu, yes.
Watatu na nusu.
Ni beki gani tough kukutana naye? Kukutana naye unasema leo mechi ninayo. Hata au ukiwa sabu ukimuona upo down unasema leo mechi ninaye katika ligi kuu.
Mimi of course katika ligi kuu beki ambaye kidogo, sio kidogo, ni beki ambaye yani mwenyewe ukienda kucheza naye unajua hapo kweli leo na kazi, sababu mimi ni Dickson Job. Kwa nini Dickson Job? Kwa sababu ni beki ambaye anatumia sana akili kuliko nguvu. Of course mechi zote nilizocheza na Yanga nikutana na Dickson Job mwenyewe, yani nasema kweli, hata mipira mingi alikuwa ananiwini na bato anazo kuwini hakuiti kwenye bato ya nguvu, anakuja kwenye bato ya akili. Kwa hiyo binafsi ninapoenda kucheza na timu kama kutana beki kama Dickson Job ambaye anatumia sana akili. Kwa hiyo inabidi sasa na wewe utumie maarifa zaidi ya kumzidi. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu mimi naweza nikampa pongezi Dickson Job.
Kwa ni sahihi kusema big brain defender inaakisi yaliyomo.
Of course, yeah, ni akisi iliyomo.
Ni striker gani au ni mchezaji gani wa mbele ambaye anakuvutia sana kwenye ligi kuu?
Kwa ligi kuu mimi naweza nikasema kwamba mimi kila mchezaji ambaye kwa ligi yetu ambaye anafanya vizuri mimi namwangalia. Na kila mtu ambaye anafanya vizuri mimi navutiwa naye kwa sababu mimi niko tofauti na watu wengine. Mimi namtazama kila mtu hata kama ni kijana wa under 20 anafanya vizuri kwa sababu natamani kwanza. Kwa sababu mpira wetu sisi mimi na maono, kila mtu ana maono yake. Mimi naamini katika kujifunza zaidi kwa sababu huwezi kuwa bora kama hujifunzi kwa wenzako. Ili uwe bora zaidi lazima ujifunze kwa wenzako. Kwa hiyo naamini kila mchezaji anayefanya vizuri pia mimi namwangalia. Ndio maana mechi zote mimi naangalia za ligi. Hata kama sijabahatika kuangalia, lakini nikienda nikiangalia, nikiingia kwenye Azam naangalia magoli yote yanayofungwa, naangalia. Mwenzangu kafunga hivi, kafanya hichi kizuri, na mimi inabidi niige hichi, nichukue hichi, kwangu ndio hicho.
Ni mchezaji gani ambaye hapa Azam unamtazama kama kaka au kama kiongozi ambaye ukifanya kitu kizuri atakufuata atakupongeza, usiku ujao na mchezo mzuri au mazoezi hujafanya vizuri atakufuata atakwambia bwana Zidane umefika Azam muda mfupi hapo bwana rekebisha hivi. Mchezaji gani ana kariba hizo kwako?
Naweza kusema kwanza mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu toka nifika Azam wachezaji wote sasa karibu wote kwangu ni mabraza na wengi kwangu ni masini, asilimia wote. Kwa toka nimefika toka siku ya kwanza karibu wachezaji wote wananielekeza, wananifuata. Siwezi kusema kwa mmoja mmoja, lakini kwa asilimia kubwa wote wanakuwa wakinipa support sana. Yaani kuanzia mmoja mmoja mpaka wote. Sababu mimi wanachukulia kama mdogo wao, wanachukulia kama kijana wao upcoming na nini. Kwa hiyo support ni kubwa, hata kama nikikosea kitu kidogo, keep keep keep. Ongeza hichi, ongeza hichi, ongeza hichi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana.
Role model wako kiujumla kwenye football hata duniani nzima, role model wako ni nani?
Role model wangu Mbwana Samatta.
Kwa nini Samatta?
Kwa jinsi ya mafanikio aliyopata pia katika njia alizopitia. Mimi naamini kwa sisi vijana, hasa kwa mimi naweza kujisemea mwenyewe, namchukua kama Samatta kama kioo changu kwa sababu Ukiangalia kacheza Tanzania kwa muda mchache sana, kaenda kupata mafanikio, kaenda Kongo, kaenda nje, kaenda Ulaya, wapi. Kwa hiyo mimi namwangalia kwa sababu ya njia ya mafanikio, kwa sababu mimi natamani na mimi nipite njia alizopita yeye. Japo siwezi kusema naweza nikafikia mafanikio yake, lakini hata kwa kidogo naweza nikatumia kile ambacho kidogo alichokipitia yeye, kiwe chachu kwangu na mimi kupata mafanikio.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ah, asante.